Jamani, vigelegele kwa Yesu.
Ndio, vigelegele kwa Yesu. Upendo tunamsogea karibu. Ndio, tuko huru. Hakuna cha kusema mimi Marekani. Hakuna cha kusema mimi Marekani. Tuko huru ndani ya Yesu. Ndio. Raha ndani ya Yesu. Sasa tukiokoka. Tena. Hebu kaa hivyo hivyo.
Vigelegele kwa Yesu. Ndio. Yesu. Jamani, vigelegele kwa Yesu.
Jamani, makofi mengi mengi kwa Yesu. Kesho tuna
Tusichukiane, tupendane. Hiyo ni amri ya kwanza kwa Baba.
Jamani, vigelegele kwa Yesu. Ndio. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu.
Hiyo ni amri ya kwanza kwa Baba. Upendo, upendo,
Jamani, makofi kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu.
Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya 8. Bwana asante. Weka neno lako lenye nguvu ndani yake na pumzi ya uhai. Adui shetani, mpinga Kristo, huna nafasi kwenye madhabahu hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Magonjwa nyamaza kimya, mapepo toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya mpinga Kristo, achilia watu hawa. Ni watu walioumbwa na Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, katikati yetu asiwepo hata mmoja wa kukosa kurithi uzima wa milele kupitia uwezo wa damu ya Yesu. Ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tushirikiane neno la Mungu. Neno la Mungu. Uliye na Biblia, fungua Biblia yako, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Fungua Biblia yako, waraka wa Mtume Paulo mtume kwa Timotheo. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo, ili sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 9. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo, ile sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 9. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, watu wenye kujisifu, watu wenye kiburi, watu watukanaji, watu wasiotii wazazi wao, watu wasio na shukurani, watu wasio safi, watu wasiopenda wakwao, watu wasiotaka kufanya suluhu, watu wasingiziaji, watu wasiojizuia, watu wakali, watu wenye kupenda naam kusingizia, watu wasiojizuia, watu wakali, wasiopenda mema, watu wasaliti, watu wakaidi, watu wenye kujivuna, watu wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, wakikana nguvu zake, na hao ujiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote ili wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli, kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hao wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini wataendelea, lakini hawataendelea sana, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa zaidi kwa watu wote, kama vile upumbavu wa hao ulivyokuwa zaidi. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Hebu mwambie mwenzako ulikuwa wapi siku zote? Hebu mwangalie mwenzako mwambie ulikuwa wapi siku zote? Ila wewe ni mtu wa hatari sana. Mwambie ila wewe ni mtu wa hatari sana. Unaandaa mkutano wenyewe afu unaususa mwenyewe. Unawaangalia wakina nani, ila wewe ni wa hatari sana. Mwambie mwenzako ila wewe ni wa hatari sana. Umekaa siku za mwisho. Umekaa siku za mwisho. Maana siku za mwisho watu wanakaa kwa hatari. Wanaandaa mkutano wenyewe alafu hawaji tena kwenye mkutano. Ila umekaa kwa hatari ndugu yangu. Wewe ni mtu wa hatari sana. Umeandaa mkutano alafu hutaki kuja. Alafu saizi ndo unatokeza. Hebu mwangalie mwenzako mwambie ulikuwa wapi ndugu yangu? Mbona wewe ni wa hatari sana. Wewe ni mwachia mchungaji.
Ni wa hatari, wewe ni wa hatari sana. Siku za mwisho kutakuwa na watu wa hatari kama wewe. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie wewe ni wa hatari, wewe ni hatari kabisa. Yaani una ndoa lakini bado unazini, na wewe ni wa hatari. Hebu mwangalie sasa, mwambie yaani uko kwenye ndoa lakini bado ni malaya, ila wewe ni wa hatari sana. Hebu mwangalie tena, mwambie wewe ni wa hatari sana. Unaingia kanisani lakini wewe ni mchawi, ila wewe ni wa hatari, wewe ni wa hatari. Oh, kama namba mbaya hiyo, iangalie, mwambie ila wewe ni namba mbaya, wewe ni namba ya hatari. Unaimba kwaya lakini ni mzinzi, ila wewe ni hatari. Unaingia kanisani lakini ni malaya, ila wewe ni hatari. Hebu mwangalie, unacheka na kucheka, utafikiri mazuri. Hebu mwangalie, mwambie unacheka na kucheka, utafikiri mazuri, kumbe ni jambazi mkubwa wewe. Umeiba hata waume za watu, umesevu hata kwenye simu mkaa, bodaboda, nyanya chungu, kikanda, mandazi, kumbe umemsevu ni hawala wako. Ila wewe ni wa hatari. Password umeifunga, wala mume wako haijui, ila wewe ni wa hatari. Umefunga password, hakuna anayeifahamu, ila wewe ni hatari. Hebu mwangalie mwenzako alivyokaa kihatari hatari. Mwambie na kuheshimu ila sikuamini. Mwambie tu na kuheshimu ila sikuamini. Maana ulivyokaa kihatari. Maana umekaa kihatari yani. Umepiga na suti lakini ni malaya. Malaya mstaarabu. Kuna watu wa hatari wanaingia kanisani lakini ni mamalaya. Ni hatari. Usicheze na watu wa siku za mwisho. Watu wa siku za mwisho ni hatari. Wanaweza wakamweka house girl ndani alafu akawa mke mwenza. Watu wa siku za mwisho ni hatari. Wanaweza wakaenda kwa mganga ili kutafuta vyeo wakabaka hata watoto wao. Watu wa siku za mwisho ni hatari. Watu wa siku za mwisho ni hatari kabisa. Siku za mwisho ni hatari. Ukinywa maji hatari. Ukipanda bodaboda hatari. Ukipanda bajaji hatari. Ukiingia kwenye kwaya hatari. Ukimsalimia jirani hatari. Ukioa usioe hatari. Uwe na hela usiwe na hela hatari. Yaani hata uliyekaa naye anakuwazia mchongo naye ni hatari. Mwangalie mwenzako, ambia hatari. Hatari. Yaani unaogopa ukiwa unashuka mlima Iwambi unaona hatari. Ukipanda bodaboda hatari. Ukiwa kwenye ndege hatari. Ukiwa na chama, kama una chama, ukishabikia mpira, kama una mpira, ukilala, ukiamka, chochote, dunia imekaa, kila kitu, usalama kwa Yesu peke yake. Vyote vimekaa hatari. Yesu peke yake ndio salama. Bwana Yesu asifiwe. Vyote ni hatari, ni hatari. Hata hiyo namba unayoiona ni hatari hiyo. Mgeukie mwenzako, mwambie unaofanya gizani wewe. Mbele ya watu unaonekana tu mstaarabu, lakini unaofanya kwenye kona, kwenye kona unafanya mambo ya hatari. Kwa waganga unaenda usiku hatari. Hata hapo umekaa tu kihatari. Tumehubiri toka Jumapili ya uokoki, yani wewe ni hatari. Hii dunia hatari. Unaenda kwa daktari yuko kihatari hatari tu. Unaenda kwa mwalimu yuko kihatari hatari. Yaani unaenda kwa wachungaji wa mchongo wapo kihatari hatari, wanapaka chumvi, wanakupa mafuta, maji ya upako. Hatari, hatari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye sura za siku za mwisho ni hatari. Watu waliokaa kisura siku za mwisho. Kama siku za mwisho kutakuwa na mambo ya hatari, amini usiamini, kutakuwa na watu hatari. Kama kutakuwa na watu hatari, amini usiamini, kutakuwa na viumbe vya hatari. Kama kutakuwa na viumbe vya hatari, kutakuwa na mabadiliko ya hali ya nchi ya hatari. Kama kuna mabadiliko ya hatari, kila kitu duniani kitakaa kihatari. Nakwambia Yesu anakuja tena. Yesu yeye peke yake sio hatari. Yesu anarudi mara ya pili. Hebu gonga na mwenzako wa kushoto, mwambie Yesu anakuja tena. Mwambie mwenzako, gonga, mwambie Yesu anakuja tena. Gonga na huyo, mwambie Yesu anakuja tena. Achana na mambo ya hatari, Yesu Nitakuja, ninaenda kuandalia makao. Wanaoandaliwa makao ni wale waliookoka. Wanaoandaliwa makao sio waimba kwaya, wanaoandaliwa makao sio wachungaji, wanaoandaliwa makao sio mapadri, wanaoandaliwa makao sio mashehe, wanaoandaliwa makao sio waimba kwaya, wanaoandaliwa makao ni watu waliookoka. Wanaoandaliwa makao sio Wapentekoste wala wa TAG, ni wale waliookoka. Wanaoandaliwa makao wako. Tunaandaliwa kidogo, tunaandaliwa makao, makofi na vigelegele, ongeza makofi na vigelegele, tunaandaliwa makao, piga makofi na vigelegele, haleluya. Ameenda anarudi tena, ameenda anakuja tena, mwanaume anarudi. Cheki ulivyo hatari. Tangu mchungaji wako amekwambia usiokoke, ule mkutano sio wa Moravian, ule mkutano ni wa Moravian, kwa hiyo usiokoke. Mchungaji wako amekukataza kuokoka, amesema tena nenda kaimbage tu, na wewe umetii mpaka leo unaimba, lakini ni malaya, unaimba lakini ni mchawi. Huyo mchungaji wako anakudanganya, amekwambia kaimbage tu, usiende kuokoka. Mwingine amekukataza. Oh, sikiliza, wako wachungaji wa mchongo wako pale, wako wachungaji wa mchongo wako kule, wapo wachungaji wa mchongo wako kule, wanaokataza watu wasiokoke. Sikiliza, wapo wahubiri kama mimi na wenyewe ni wa mchongo. Sikiliza nikwambie, ambaye anayekaa sawa ni yule aliyemwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mchungaji anayekupenda atakwambia nenda kaimbe, lakini kama hujaokoka kaokoke, kama una mapepo kakemewe, kama una magonjwa sikiliza nikwambie, usimsikilize mtu, msikilize Yesu peke yake. Haleluya. Mgeukie mwenzako, mwambie na mchungaji wa mchongo amekwambia kaimbage tu, ila usiokoke pale ni wa Moravian. Huu mkutano sio wa Moravian, huu mkutano ni wa watu wote. Ndio maana Wasafu wote wamevutwa kwa Yesu, Wanyakyusa wanavutwa kwa Yesu, Wakinga wanavutwa kwa Yesu, Wabena wanavutwa kwa Yesu, Wachaga wanavutwa kwa Yesu, oh, wanavutwa kwa Yesu, wafupi kama mimi wanavutwa kwa Yesu, warefu wanavutwa kwa Yesu, mabonge mabonge yanavutwa kwa Yesu. Yesu habagui, wazee wanavutwa kwa Yesu, wafupi kama mbilikimo wanavutwa kwa Yesu. Yesu anavuta wote, anaokoa kila kabila, anaokoa kila lugha, anaokoa kila jamaa. Piga Yesu makofi na vigelegele, haleluya. Cheki ndo natokeza, yani mwanangu, siku zote ukuwepo na umetoka umekaa kiti cha mbele na hujaokoka, na wewe ndo umetokeza, yani umetulia na ulizani mkutano hautafanyika. Cheki alivyokushuka, yani cheki unavyonuna, unaangalia utafikiri bado na mlango kama panya konani. Cheki, mimi siendi mkutanoni, siendi. Uendi, uendi, ndio umekuja leo. Tunaendana na wewe kabisa. Leo ni siku ya mwisho mpaka uokoke. Achana na hiyo dhambi inayokutesa, achana na huo malaya ambao unakutesa. Umezoea kuingia kanisani, kuingia na kutoka. Sikiliza nikwambie, hii dunia ni hatari na imekaa kihatari. Huyo mpenzi anayekwambia I love you, I miss you, huyo mpenzi ni hatari. Usipokuwa na Yesu ni hatari. Hiyo ndoa ulionayo bila Yesu ni hatari. Hiyo gari ulionayo bila Yesu ni hatari. Hiyo hela ulionayo bila Yesu ni hatari. Huyo mchumba ulionayo bila Yesu ni hatari. Huyo mchungaji wako ulionayo bila Yesu ni hatari. Hiyo kwaya unayoimba bila Yesu ni hatari. Inatakiwa uimbe kwaya pamoja na Yesu. Ni hatari, ni hatari. Oh, ni hatari. Hapo ulipokaa ni hatari. Siku za mwisho ni hatari. Hatari. Mwambie mwenzako hatari. Cheki ulivyokaa kihatari. Kutembea tu hatari. Kusema tu hatari. Hatari. Watu wanaogopa mpaka kunywa maji yanaparia, hatari. Bajaji hawapandi. Nilikuwa nasafiri, nimetoka kuhubiri mkutano Kimara, ni KKT. Nimemaliza mkutano, tumepanda gari dungu linatembea naelekea nyumbani. Nimepanda na mtu mmoja, ila sitamtaja kabila, sitaji kabila, yale ni hatari. Tukapanda lile.
Gari lidongo linaelekea Tunduma. Tunapofika maeneo ya Iyula pale Japana ya Iyula, tunaelekea Rwanda. Oh, sikiliza, ikatokea hatari mbele. Ilipotokea hatari, tairi likabasti moja. Lilipobasti, sikuona mle ambaye hasali wala hakuna ambaye haiti Yesu ni Bwana. Nikasikia katika jina la Yesu tunakemea roho ya mauti kwa damu, tunavunja hata damu, ajui anavunjia damu gani, maana hatari imetokea. Oh, sikiliza nikwambie, hii dunia bila Yesu hauwezi kusalimika, huwezi kuwa salama. Tukakemea ile gari ikayumba, ikayumba, dereva kaikita, ikagonga kwenye kema, ikapaki kama hapo. Watu wamejing'atang'ata midomo huku na kule, tumetulia tu. Nikaangalia, alikuwepo mzee mmoja, simtaji jina wala kabila, na nilikaa naye jirani. Akaangalia wako na wenzake, akasema apiga ririri. Sijasema kabila, kielele chako cha kutafsiri. Apiga ririri pori aliona kutuwa apunduleva yoyo. Nikasema mzee tushuke, akasema ama muletu dereva yoyo ayuge kisa igalilili. Nikasema we mzee, wameshuka wote? Asema ama ndamanya kisa, ndamanya kisa igalilili muno lyagombana tutugereshe lyagombana dereva ise pano. Shuka we mzee, gari imekaa imeegemea kwa ama udereva ise panu panu. Kuna watu ni wabishi hatari. Biblia inasema watatokea wabishi hatari. Ndio sawa na yule mzee, wanamwambia shuka, na mimi nambembeleza shuka, anasema ama ngurundu dereva ise panu, ise panu. Dereva amejinusuru, ameondoka, wote tumetoka. Na mimi mzee, nitakuacha mzee, twendake sasa. Popeshe ingamkunde kamuno ule ngurondu derevuyo igali lyagombana akuketashe lyagombana. We mzee, hiyo ni hatari, limekaa kwenye kigema, ghafla likaanza kumbe ameliegesha vibaya, likapinduka mmomonyoko peke yake na mizigo na mabegi. Hapo ndo akashuka anapiga kelele, ndo akatoka mkono, sio umefanya, ndo anatoka sasa. Mzee, ubishi wako, ubishi wako. Watu wabishi. Siku za mwisho kutakuwa na watu wabishi hatari. Mgeukie mwenzako, mwambie kwani wapo wanaosema dereva yuyo higalili yagombana ikutesha. Yani anasema ni dereva huyu, dereva gani huyu? Gari linayumba, linapinda, amekaa, linapinda, amekaa. Mimi nataka mpaka aje aeleze lilianzeje kupinda. Mbishi, mbishi. Kama ulivyo mbishi, tangu tunaendelea kuhubiri bado tunashangaa mbishi. Tunakwambia Yesu anaokoa, umekazana unaangalia tu mbishi. Cheki ulivyotulia, cheki sura za siku za mwisho. Ni hatari. Sura za siku za mwisho zinapaka makeup kuwapakia waume za watu, zinapaka lipstick ili kuiba ndoa za watu. Sura za siku za mwisho usione zinaoga, zinaogea waume za watu. Usione zinatafuta makario, zinatafutia makario kuiba waume za watu. Sura za siku za mwisho usione hivyo, zina matatizo. Ndio mwenzako, mwambie cheki sura yako, sura ya siku za mwisho. Sikiliza, hii siku za mwisho bila Yesu kupata shida, maana kila kitu hakiendi. Dada mmoja anauza vitu pale Uyole, akisimama tena ni Mkristo wangu. Yaani siku hiyo ananiambia, anamwambia umechelewa wapi? Umeokoka? Hapana. Ila hapana, mimi naomba tu nisali tena vijana kati. Mimi nasali tu, mimi nimpiga mastepu tu. Tutabadilika tukifika.
Eti tutabadilika tukifika huko. Wapi mkifika? Yesu aliacha mbingu, aliacha enzi, aliacha mamlaka, akashuka ili aje tukuokoa hapa. Anakuja kutuokolea hapa. Wewe unasema mkifika huko, kwa hiyo unapishana na wokovu. Anauza vindizi, amebeba kwenye kibeseni chake, akiwa anauza pale, kumbe wateja wakiangalia wanaona anauza mawe. Wanamwambia ndizi hizi hapa, wanamwambia kalete ndizi wewe mama, mbona unaleta mawe? Anasema we abiria wewe, ni mawe haya, ni mawe. Anasema wewe huoni kama ni mawe? Tachukua ni kubonde nao. Anaama anaenda kwa mtu mwingine. Mwingine anasema wewe kalete ndizi, kwa nini umeleta hayo? Anashangaa. Na akiuza, akishika noti zinapotea, akishika change ndio 500 500 yale magome ndio anauza, ndio yanashikika. Watu wa siku za mwisho ni hatari, wana uwezo wa kubadilisha mpaka biashara. Unauza kitu ambacho sio chako, wamebadilisha kwenye mikono yako. Wewe umekazana unauza ndizi, kumbe unauza mawe. Ndio maana mpaka sasa uendelee, mpaka umeenda kwa mganga ili akusaidie, lakini bado tumemleta Yesu ambaye anaweza kukusaidia akabadilisha hiyo, hata wale hatari wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hatari yoyote namwogopa Yesu tu. Mwambie hatari yoyote namwogopa Yesu tu. Hayupo mwingine. Shetani mwenyewe ni hatari, lakini hawezi kulingana na hatari ya Yesu. Yesu ndiye hatari zaidi ya hatari. Yesu ndiye hatari zaidi ya hatari. Yesu ni hatari zaidi hata ya magonjwa. Yesu ni hatari zaidi ya mapepo. Yesu ni hatari hatari. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwombea, akaenda kuuza tena. Akasema umekubali, kusema okoka. Kuingia tu kanisani bila kuokoka ni bure, ni sawa na kupoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni sawa na kujipotezea muda. Usiwe mbishi. Nikamwongoza sala ya toba, akaamini. Mpaka sasa anauza, na anachouza ndicho anachouza. Wewe unakaa kwenye kitu photocopy, wamebadilisha mpaka sura yako. Nilikuwa namuombea dada mmoja makanisa ya Pentecost, waliniita nikaendesha semina. Nimeenda huko hata wakati bado hata sio mchungaji wa Moravian, ila ni mwana NLC. Niko kwenye huduma ya NLC nikiwa katibu wa maombi Mbozi Mashariki. Nimeenda kuendesha semina Bwawa, naendesha dada mmoja anaabudisha, anaabudu, yuko kwenye praise, ila umri umeenda, anaabudu kwa muda na anaabudu vizuri. Nilipomshtua mchungaji nikasema huyu dada naona anaabudu vizuri, Mungu amtendee jambo, Mungu amtendee jambo. Akasema yani we mchungaji, kuna jambo hapa ambalo anatakiwa atendewe. Jambo gani? Akasema hana mme, hana mme. Na age inaenda, sema age hata kama ni Mnyakyusa. Sema age yani. Hata kama ni mndali kinapanda. Rafiki sisi haipo hapa. Wewe sema age. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia haya, tuombe. Wewe dada, shida yako nini? Akasema shida yangu mimi nahitaji mume. Kwani kuna tatizo? Akasema lipo tatizo. Tatizo gani? Mchungaji akaniambia lipo tatizo. Tatizo gani mchungaji? Akasema huyu sisi wa Pentecost sio wa huku, sio wa kule. Kama watanipiga mawe, si ndo namaliza leo naenda Chunya. Wale wa Pentecost wa kule. Wa kule, sema wa kule. Nyosha kule. Nyosha huko kwenye jua linaenda huko. Wale wa kule, kijana akitaka kuoa anaenda kwake. Baba, nataka kuoa, anamtafutia. Binti akisema nataka kuolewa, anamtafutia. Anasema tulia. Kwa hiyo mchungaji, yule binti akasema umri umefika, nataka kuolewa. Alipopeleka ajenda nataka kuolewa, kwa sababu Wapentekoste wa kule wale ukipeleka ajenda ya kutaka kuolewa Ngumi nitakuletea. Mgeukie mwenzako, mwambie mnaolewa tu na watu wa ajabu ajabu, na umekazana tu naimba tu na mume wako, sura kama ngumi nakupenda tu, sura kama kichwa nakupenda tu. Sasa kama naimba sijui nikagongee nyanya, sasa utashindaje kuimba sura kama ngumi nakupenda tu, nakupenda. Binti naye akapeleka ajenda na kijana naye akaenda. Baba mchungaji, kijana mchungaji akasema tayari Bwana amejibu maombi. Kijana naye akasema baba mchungaji, umri. Akaachana na wale wakule, usionyeshe hao wakule wale akasema sasa mchungaji, maana kuna maatu yanaunguruma kwenye kwaya, hawajaoa ni makapera. Yapo, sio kwaya za hapa zilizoimba, yapo hapa hapa kule yanaimba sauti ya nne, yanaunguruma, hayataki kuoa vidada vya mle, ila yanazini na hivyo vidada. Huji kuoa utaoje wakati hicho kitu nakula kila siku kama paka? Kwenda kule eti hapo hapo wapi? Geuke mwenzako mwambie huwezi kuona thamani ya hela wakati uitafute. Wakina nani? Bwana Yesu asifiwe. Kijana akamwambia mchungaji, na mimi tayari umri unaenda. Mchungaji akaunganisha ajenda ile ya kwanza ya yule binti aliyepita, akaona hizi mbili zinaoana. Akasema sasa kijana, tulia, nenda pale, nenda pale. Wapi? Pale penye praise. Yule anaimba praise. Akasema sawa, nikashushe voko la maana. Maana mengine usiyaona hapo yanaongea, kutongoza yanashindwa, yani hayaelewi, hayana voko. Usiyaone yamekaa huko. Mimi sisemi haya huko wala yale kule, nilisema kule yanaunguruma tu, ila kumfuata mwanamke yakamsemesha, yakasema hayaelewi, hayaelewi, hayaelewi. Ila uambie kucheza piko na kubeti, yanabetuka, yanabetuana huko, yanajua kubeti hata hela hayana. Tunaambia Yesu anasaidia, yenyewe amekazana kucheza bonanza, kucheza pool. Litoa hilo linacheza pool, lina mkeka, wewe mkeka, linasema mkeka umechana. Muhindi analia wewe, Muhindi amekula. Cheki lilivyokasirika la kule, wewe usiliangalie la hapa, la kule. Uliza mwenzako, hujabeti leo, jana hukubeti, wamekubetua. Mchungaji akamwambia nenda. Sasa mchungaji, naogopa kushusha voko, naanzeje yani? Mchungaji sasa nianze kufundisha. Chukua biki, sema habari ya saizi, habari ya saizi. Linaanza shule kwa mchungaji. Au uanze Bwana Yesu asifiwe. Yaani anatafuta kiki. Geukia mwenzako mwambie kiki hapo. Aingiaje pale? Mpaka leo alioi kwa sababu ya kiki, halina kiki. Cheki. Wadada wamekaa tu huku hawajaolewa, wamekosa kiki. Msifikie hawaoni, wanawaona kiki ya kule. Na limerogwa hivyo tu limekaa. Tunasema Yesu anaokoa, Yesu anafundisha mpaka kike, na anakuonyesha mwanamke ambaye yuko safi na yule ambaye ana hofu, na anakuonyesha hata namna ya kusema. Haleluya! Yesu ni mzuri wewe, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri. Mchungaji akamueleza, ikabidi aende. Siku ya kwanza sema amen, akaenda anamwangalia siku ya kwanza, akasema leo kwaya umeimba pale praise, Basi dada watu sasa, nimeimba kweli kaka. Sasa umeimba. Upako ulitembea pale tembea. Basi tuonane kesho. Alienda kupeleka upako umetembea. Anaanza kupeleka ajenda, mchungaji amemtuma. Eti upako umetembea pale. Nikaondoka, nimeondoka hivi. Mpaka nimekaa tu eti upako umetembea. Kumbe nina shida kichwani. Baadaye tena ikarudi. Siku ya pili. Shikamoo, likajisahau eti shikamoo. Yale alielewa ilianzia wapi? Usione ametulia huko. Dada watu wakisema, na unasalimiwa shikamoo. Mzee, mtufundishaje vijana mzee? Hayaelewi. Naona umecheka kweli mzee. Ninamsalimia shikamoo mdogo wangu. Haelewi. Ukiona Yesu anakufundisha na anakuelekeza, utakaa tu hivyo umekaa, hata ueleweki. Wazazi wanaangalia una akili, uko sawa, hawaelewi, wanajiuliza hivi mtoto wetu kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Siku nyingine akajikaza. Yaani kajikaza. Kajikaza yani. Akaenda na headphone za umu, ziba za umu za masikioni. Ndio anakuja, unacheka. Anakuja na muziki. Unacheka bibi, unacheka nini? Sio kama nyie wa zamani bibi. Oh, yale sio ya huko yale. Sio kwa nini mkono. Tumekuja tunakemea. Unafikiri kwa nini? Ndio maana hata taifa hili la Tanzania, mtoto wa kiume ameachwa nyuma. Hawaambiwi ukweli kama wao hawaambiwi. Wamebaki tu kufundisha mtoto wa kike. Ndio maana inakuwa maoga, hajioni kama yeye ni ya kiume na anatakiwa yafanye kazi yakiwa yameokoka, yajitume, yaachane na ushoga, yaachane na hiyo roho ya ushoga, yakae katika neno la Bwana, yamekaa tu kwa namna ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Amejikaza. Ndio anafika pale anamwangalia, akamwangalia anacheza na hivi. Dada watu wanasema ongea. Anacheza. Pekua pekua pa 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 pa. Pekua pekua pa pe pi pa. Anaondoka. Mchungaji akamwita Jumapili. Tayari. Asa tayari nini mchungaji? Ulishaenda? Ah. Shaenda ni mtu mwenyewe hata ushirikiano hana. Linasingizia kumbe lenyewe ushirikiano hauonyeshi. Kumbe lilienda kumsalimia na shikamoo. Linashindwa kumwambia tu mchungaji ukweli kwamba bwana, kama naweza umalizie yote. Mchungaji akaona, akasema basi wiki ijayo wanakuja. Akasema sasa fulani na fulani mbaki, mtaenda mbaki. Akawaacha. Nikaenda kwa mchungaji. Kwa hiyo sasa tu tunabaki kule sasa. Ndio useme kule sasa. Haya. Akaenda. Mwambie watu wa siku za mwisho wa hatari sana. Akafika pale akakaa. Akamwambia unajua mchungaji amesema mimi nakupenda. Hii ni voka. Ungekuwa binti unasemaje? Mchungaji amesema mimi eti mimi nakupenda wewe, wewe unasemaje? Mchungaji amesema. Bwana Yesu asifiwe.
Kama yeye ni shetani limemuingia. Ndio maana hata umalaya ulionao ni pepo limekuingia, ndio linalokutumikisha, ndio linalokupeleka huko unafanya vitu vya ajabu, kwa sababu akili yako imekamatwa na hayo maroho. Tumemleta Yesu ili aikamate akili yako, ili aweze kuiendesha akili yako. Haleluya, haleluya! Mpaka akili yako inashindwa kuiendesha kwa sababu ni maroho ya siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Siku za mwisho kuna mambo ya hatari. Yaani hata kazi, ukitaka kazi lazima ufanye dhambi na bosi ndio upate kazi. Yaani ni hatari. Geukie mwenzako, mwambie hata kesho wamesema kuna hatari, ongeza na za kwako. Hii nchi inatakiwa amani. Wewe sema tu na mimi naenda. Na mimi naenda. Si unajifanya uelewi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ubishi wako. Ukikataa wewe kuokoka, wanaokoka waganga. Yule baba alikuwa mlevi hatari. Sasa alikuwa anapita kwenye nyumba ya baba mmoja. Kila siku akifika anaenda kuimba iyererere iyererere, hata kama wamelala iyererere. Yule baba akasema, wewe mzee, acha kelele, kila siku unatupigia kelele sana. Kila mtu na maisha yake. Kila siku anafika tu pale, akifika tu pale nyumba hiyo ndo anaanza iyererere iyererere. Yule baba akasema dawa yako ndogo. Kaenda kachimba shimo la choo. Kachimba shimo la choo kwenye njia. Nikachimbwa. Alafu lile shimo la choo lina mifereji ya kupitishia maji. Yanaingia mle. Yule baba akawa ametoka jioni sasa. Haelewi, amechimba mchana. Yeye haelewi. Anasema niwekea na njia. Na yule baba aliweka na mabanzi vizuri. Anasema niwekea na njia mbili. Akadumbukia tu kwenye shimo. Alipodumbukia alikuwa mbishi kama yule wa kwenye gari. Akakaa akasema nalala humo humo. Na kina ni kirefu, akasema nalala humo humo. Akalala. Asubuhi mwanga kumekucha. Alafu radi inapiga, mvua inataka kunyesha ya asubuhi asubuhi. Baba mmoja akapita. Wewe Mwafilombe, uko humo? Anasema niko humu humu. Sitoki. Sitaki mtu anitoe mpaka huyu aliyechimba shimo mniletee hapa. Akaja mwingine na ngazi. Mwafilombe, panda. Radi inaunguruma huko milimani. Utoke kwenye shimo. Anasema nimesema mniletee aliyechimba shimo kwanza. Anachimbeje kwenye njia tunayopita? Akaendelea mle kwenye shimo ile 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 ile. Mvua ikaanza kupiga. Ikapiga. Yale maji yanaendelea. Anakabidhi yawe, anakunywa. Anakunywa vikombe, anasema wanamwambia ondoka wewe, tayari maji yako humo. Anasema nileteni kwanza aliyechimba shimo ndipo nitatoka. Yakafika humo. Panda kwenye ngazi utoke. Anasema nyie inaonekana mko timu moja na aliyechimba shimo. Nimewaambia humu sitoki mpaka mumlete aliyechimba shimo. Yakafika humu. Wewe toka wewe mzee. Anasema sitoki. Mimi sitoki mpaka mniletee aliyechimba shimo. Yakameza. Akanywa. Akafa. Alipokufa watu wakaanza kuomboleza. Kumetokea namna gani? Akasema mwenye shimo akasema, nilimwambia asipite nje, lakini nimeweka na babanzi. Akatokeza mwingine kwa mtendaji, akasema mtendaji, hiki kifo usihangaike tu. Nilimpelekea ngazi mimi apande, anamdai mwenye amechimba shimo. Kwa hiyo mimi Shahidi wa mchimba shimo kwamba mimi nilipeleka ngazi, kukiwa kweupe akatokea mwingine. Dalili ya mvua inapoanza, nilimwambia mvua inakuja, alisema anamtaka mchimba shimo. Kwa hiyo sisi ni mashahidi ya mchimba shimo. Tulimsaidia, hakusaidika, alikataa, anataka kesi iendelee kwenye shimo. Geukie mwenzako, mwambie ndio wewe ambaye umekaa hapa unasema hili ni dunia, kwa nini ni shetani? Yesu Mungu alilitupa kutoka mbinguni akalileta huku duniani ili litutese. Kwa hiyo mimi namtaka Mungu atoe sababu za kwamba kwa nini alileta shetani. Sikiliza, Yesu amekuja, Mungu anakwambia nimemleta Yesu, pamoja na kwamba shetani liko duniani, dawa ya hilo shetani ni ngazi niliyokuletea. Panda, mwamini Yesu ili utoke kwenye umalaya. Panda, mwamini Yesu ili utoke. Unang'ang'ania, unasema kwa nini Yesu, kwa nini Mungu alimtupa shetani? Ngeuke mwenzako, unang'ang'ania na dhambi, eti kwa nini wanawake wapo wazuri ndio umekaa kwenye dhambi? Kwa nini Mungu yeye alimtupa shetani? Naomba simama kwa miguu yako na usiondoke. Ukiondoka utakuwa ndo
Amina.
Mama yangu, dada yangu, injili inayohubiriwa inakuwa kama inakuchekesha tangu tumeanza, lakini ukweli ni kwamba dunia ina hatari, yaani haina usalama bila Yesu, na hakuko kuliko na usalama zaidi kwa Yesu. Sio tu kwenye kanisa, sio kwenye kwaya, usalama haupo. Leo watu wanafanya vitu vya ajabu, watu wanakutesa, wengine wanateseka na ulevi, pombe, usalama haupo. Tumemleta Yesu, maana kila kitu ni hatari. Kutakuwepo watu hatari, nyakati za hatari. Saa hizi kuna magonjwa ya hatari yanaibuka, yanaibuka, yaani vitu vyote vya hatari. Lakini ukiwa na Yesu, hata kwenye hatari bado Yesu yeye ni zaidi ya hatari hiyo. Hata kwenye shida bado Yesu ni zaidi ya hiyo shida. Yeye ndiye umepata vyote. Chochote kitakachotokea mbele za Yesu, yeye ni msaada wetu. Leo ni siku tunaagana katika viwanja hivi. Kama ulisubiri utaokoka kesho au lini? Okoka leo. Kama uliambiwa na mchungaji wako usiokoke, ule mkutano ni wa Moravian. Huu mkutano ni wa Yesu. Narudia tena, huu mkutano ni wa Yesu. Na ndio maana injili hapa haihubiri kwamba hamia kwetu au nenda wapi. Inasema nenda kwa Yesu. Basi, full stop. Ni injili ya Yesu, wala hatukuamishi sisi. Na hatuna mpango. Ukitaka kujua hii ni ya Yesu, sio kitu rahisi. Wachungaji hao wameacha shughuli zao, wa Pentecost. Leo wa Pentecost wapo katikati ya Moravian, Moravian wapo katikati ya Pentecost. Ni kitu ambacho hakikuwepo zamani. Ujue Yesu ameingia katikati, ndio maana anaunganisha vitu kama hivi. Kwa hiyo wewe ubaki na mazoea yako, wewe ubaki na mazoea yako. Usema tu mimi nitakuwa na, unajiwekea mkutano wako huko, unakaa peke yako. Wewe kuwekea mazoea. Hizi ni siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Leo hiyo watu hadi wanagombaniana watu. Sikia warefu wote wa kwangu. Wote wasali kwangu, na mimi nahama. Na mimi naanzisha pale utaona. Mimi naanzisha la mabua. Mwingine anasema mimi naanzisha la masafeti. Mimi naweka maturubai. Utaona mimi naweka la mabua. Mtabaki na mabua mabua baada ya kubaki na Yesu. Mimi najenga la mabroko. Kajenge. Lakini jenga pamoja na Yesu. Jenga pamoja na Yesu. Imba kwaya pamoja na Yesu. Funika macho yako nyuma. Mungu aliye hai, uliyesema siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, na ndizo tunazoziona ni hatari kweli, lakini wewe ni wa hatari zaidi. Na ndio maana nasema hayo mambo hayataendelea tena. Watakuwepo wabishi, watakuwepo wasiotii wazazi, watakuwepo washerati, wazinzi, walevi, lakini wasiendelee na hayo mambo. Ndivyo ulivyomwagiza Timotheo ya kwamba tuhubiri wasiendelee, na sisi tuko hapa tunakataza wasiendelee. Hilo pepo linalomtumikisha kwenye ulevi lisimwendeleze kwenye ulevi, linalompeleka kwenye umalaya tunalikemea, tunakataa. Dada mzuri, lakini pepo limemkamata. Oh, kijana mzuri amerogwa, anashindwa kutumia akili.
Tulihubiriana Injili na ndio maana tumekaa kwenye kiti cha enzi. Unaitaka kuokoka na unaitaka niombe pamoja nawe, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, nyosha juu, usiogope. Asante mnaonyosha, nyosha juu, nyosha, nyosha. Hii dunia ni hatari, huwezi kusalimika. Nyosha tu mkono wako, labda ni mgonjwa au kuna shida au kuna hatari yoyote na tishio. Wengine hatari yao ni magonjwa, wengine ni ndoto mbaya, unaota mandoto mabaya na yenyewe ni hatari. Umekaa kimazoea na injili tumehubiri toka Jumapili, bado moyo wako ni mgumu. Usifanye moyo mgumu dada, usifanye moyo mgumu, hiyo dhambi itakugharimu. Hata hizo zilizopromosha mimba zitakugharimu. Dunia hiyo haikuchekei. Nyosha mkono wako. Wewe unahitaji niombe pamoja nawe. Nyosha tu juu, usiogope. Nyosha sana tu. Unahitaji kuokoka, nyosha tu, nyosha. Asante. Nyosha, usiogope. Nyosha juu. Nyosha. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, unaiona mikono ya watu hao, na wengine mioyo yao ina sita sita. Sababisha wokovu kwa tabia wanazofanya za hatari na wanazofanyiwa usiku au mchana. Sababisha wokovu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakemea magonjwa, mapepo ya ulevi, mapepo ya kichawi yawaachie ndani yao kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ulionyosha mkono, sogea mbele niombe pamoja na wewe. Piga hatua, njoo mbele. Najivunia kwaya na step zako, lakini ndani kuna shida. Sogea, sogea. Naona mnasogea. Sogea, usiishie njiani. Sogea ukae hapa mbele. Sogea dada. Na msimzuie mtu wala usimlazimishe. Ila anayetaka kusogea asogee. Nasikia kuitwa na sauti yako, niko safi kwa damu yako ni kwa nimesogea. Nyosha mkono wako tuabudu. Zini kwako Bwana. Sogea, tunakusubiri wewe. Yakwa ikwa nyonge nyonge umenipa nipa ulivyo Nyosha mkono wako juu, wa kushoto weka kifuani, alafu mfuatishe mchungaji maneno anayosema. Umeamua maamuzi mazuri, umeamua maamuzi mazuri. Nguvu za Mungu ziko hapa. Karibu.
Hata wewe ambaye uko huko unaweza ukafuatisha saa hii, ukashirikiana pamoja na hao walioko mbele, ukaonyesha heshima mbele za Bwana.
Yes.
Sema, Bwana Yesu, ninakiri kwako
Ninakiri kwako
na kujutia mbele zako
na kujutia mbele
dhambi zangu zote
dhambi zangu zote na uovu wangu wote
na uovu wangu wote niliofanya mbele zako, makosa yangu yote niliyoyatenda mbele zako.
niliofanya mbele, makosa yangu yote
Ee Bwana, ninakuja kwako jioni ya leo. Nimesikia habari zako, tuko katika nyakati za hatari na nyakati za uharibifu
tuko katika nyakati za uharibifu
ambazo shetani anatumia hizo nyakati kututeka na kutukamata.
ambazo shetani anatumia hizo nyakati kututeka na kutukamata.
Lakini leo Yesu, nimesogea mbele zako, nimesogea mbele zako, ninaomba toba na rehema,
Leo Yesu, nimesogea mbele zako,
Naomba toba na rehema,
unisamehe dhambi zangu zote kwa jina la Yesu, na ufute dhambi zangu zote, na ufute na uovu wangu wote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, na ufute dhambi zangu, na ufute na uovu wangu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na nimeamua kwa moyo wangu wote na kwa akili zangu zote na kwa akili zangu zote na kwa nguvu zangu zote, nimeamua kuwa na ushirika na wewe katika jina la Yesu.
Na nimeamua kwa moyo wangu wote na kwa akili zangu zote na kwa akili zangu zote na kwa nguvu zangu zote, nimeamua kuwa na ushirika na wewe katika jina la Yesu.
Uwe Bwana kwangu na Mwokozi kwangu, na ukae kwangu
Uwe Bwana na Mwokozi,
na ukae kwangu, nawe unisaidie katika maisha yangu hata sasa na hata milele, katika jina la Yesu.
na unisaidie katika maisha yangu hata sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Funika macho, funika macho.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu.
Piga kelele, ondoka.
Achia watu hawa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Achia maisha ya watoto kwa damu ya Yesu. Achia miti.
Hayo mateso, hizo roho za magonjwa, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia kwa damu ya Yesu, toka achia.
Nenda, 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 nenda. Nenda, nenda. Anza kupiga kelele. Yes. Haya, ondoka. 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 Toka, toka.
Ninakata hizo kamba za mauti kwa jina la Yesu, ninakata, ninakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Enyi mapepo, nyanyue. Toka, toka. Kwa jina la Yesu, toka. Toka kwenye tumbo la uzazi.
Kila minyororo ya giza ninavunja kwa jina la Yesu, ninapangua hiyo mitego ya adui kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninavunja, ninavunja kila nguvu ya giza iliyoshikilia watu hawa kwa jina la Yesu.
Toka ndani. Toka. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, ondoka. Kwa damu ya Yesu, ondoka. Kwa damu ya Yesu, ondoka. Piga kelele, piga kelele. Piga kelele, ondoka. Ondoka.
Ninaachilia moto kwa jina la Yesu, moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Ewe shetani, achia fikra zao, achia fikra zao kwa jina la Yesu, achia miguu yao kwa damu ya Yesu, achia mikono yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Toka ndani. Chomoka. Chomoka, kwa damu ya Yesu.
Kila uwekezaji uliowekwa kwao kwa damu ya Yesu, ninavunja hizo nira kwenye shingo zao kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Piga kelele, ondoka. Piga kelele, ondoka. Kwa damu ya Yesu.
Ninapasua haya makongwa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Hizo nira za adui ninavunja kwa jina la Yesu, ninavunja kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, ondoka. Chomoka ndani. Kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Hiyo mikataba ninafuta kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Madhabahu zozote.
Hiyo mikataba ninafuta kwa damu ya Yesu.
Madhabahu zozote. Madhabahu zozote.
Ninafuta hiyo mikataba kwa jina la Yesu.
Madhabahu zozote. Madhabahu zozote.
Ninafuta, ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila ufalme wa giza hauna mamlaka ndani yake. Katika jina la Yesu.
Ninafuta kwa damu ya Yesu hiyo mikataba ninafuta.
Moto, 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 moto.
Kwa jina la Yesu. Hizo alama tunafuta hizo alama sasa kwa damu ya Yesu, na kwa moto katika jina la Yesu.
Haya, naungua. Haya, pepo la ulevi. Pepo la ulevi, ondoka. Pepo la ulevi, chomoka. Chomoka, chomoka.
Enyi mapepo,
Toka. Toka, achia. Toka, achia.
kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Haya, chomoka. Chomoka, chomoka, chomoka. Uliingia kwa njia moja, unatoka kwa njia saba. Toka, toka ndani, toka. Haya, nenda, nenda. Piga kelele, ondoka. Pepo la ulevi, toka ndani yake. Pepo anayemtesa kwenye maisha yake, chomoka, toka humo ndani kwa damu ya Yesu. Aendelee kuwa mzima. Anza kuungua, anza kuungua, anza kuungua. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, moto, moto. Moto damu ya Yesu. Moto damu ya Yesu. Moto, moto, moto. Moto, moto, moto. Yeyuka moto.
Tunaachilia moto kwa jina la Yesu.
Yeyuka kwa moto. Moto, moto, moto. Moto, moto, moto.
Tunayeyusha,
Moto wa damu
Kwa damu ya Yesu.
Yanaondoka hayo, yanaondoka hayo, yanaondoka hayo. Ungua, ungua, ungua,
Kwa damu ya Yesu.